We thank God this day
Kwa kutupatia nafasi na muda mzuri tena ili tuweze kuleta neno lake.
for giving us this opportunity to preach the word.
Kabla ya kuleta neno la Mungu mchana wa leo,
Before bringing the word of God,
nitaomba mama pastor nyimbo kadogo, ni wewe katuweze katikati na kuwepo.
we're going to sing a little song.
Wa sifa heshima ni wewe,
Wakupewa sifa na heshima ni wewe, ni wewe Mungu wetu,
ni wewe.
wakupewa sifa, wakupewa sifa na
Kupewa sifa na heshima ni wewe, ni wewe,
Mungu wetu,
ni wewe.
wakupewa sifa,
Kupewa sifa na heshima ni wewe, ni wewe,
na Mungu wetu,
ni wewe.
wakupewa sifa,
Kupewa sifa na heshima ni wewe, haleluya, ni wewe,
ni wewe Mungu wetu, ni wewe, wakupewa sifa,
wakupewa sifa
na heshima ni wewe,
ni wewe,
Mungu wetu, oh, wakupewa sifa,
ni wewe. Wakupewa sifa
sifa na heshima ni
ni wewe, tukufu Bwana, ni wewe,
wetu, Mungu wetu.
ni wewe. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amena. Amen.
Tunajua kwamba Mungu ana sababu na kusudi mchana wa leo.
We know God has a reason and purpose for today.
Kila siku, siku kwa siku, Mungu anakuwa na shabaha na kusudi ya kila maisha ya mwanadamu.
Day by day, God has a reason and purpose for every person, human being.
Bila kupoteza muda na wakati, tutafungua Biblia zetu katika Luka Mtakatifu 16.
We're going to open our Bibles in Luke 16,
Tutaanza kwa mstari wa 22 hadi 31.
21, 22, verse 2 what?
31.
To 31.
Tutaomba msomaji ndugu Agano aweze kutusomea Luka Mtakatifu 16 22
Luke 16, 22
hadi 35. Karibu msomaji.
35.
31.
to 31.
Ya 31.
Tunasoma katika Biblia Takatifu kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 16, 22, 31. Biblia inasema, ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achomve ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, Kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni habari ndefu,
It's a long story,
lakini inajua tayari hii habari mmekwisha kuisikia kwa siku nyingi,
but you've heard these stories a lot of times.
lakini kila wakati neno la Mungu linakuwa jipya kwa maisha yetu.
But the word of God is new every time.
Na hapa neno hili kuna vitu ambavyo nilitafakari nikajifunza kwa sababu ya maandiko haya,
I meditated through this word because of the word.
na ndiyo maneno ambayo tunataka siku ya leo tuweze kujifunza.
And that's what I want you guys to learn today.
Ninaamini ni maandiko ambayo itaweza kutusaidia kati ya wewe na mimi,
It's the word that's going to help us between you and me,
Mkristo na usiokuwa Mkristo.
a Christian and a non-Christian.
Lakini nitakusihi utafakari na kufikiria kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo.
But I want to make an effort and meditate on this message of today.
Kichwa cha leo cha siku ya leo ni maisha nyingine baada ya kufa.
The topic for today, your life after death.
Maisha nyingine baada ya kufa.
Your life after death.
Na ninajua utajiuliza kwa sababu gani ninaleta ujumbe maisha nyingine baada ya kufa.
I might bring a message about another life after death.
Tunajua kwamba baada ya kufa kuna ingine maisha ambayo tutaishi.
We know after dying, there's going to be another life we're going to live.
Watu wengi wanafikiria kwamba
People think after they die,
baada ya kufa yote imekwisha.
everything is done.
Na ndiposa utapata watu wataendelea kutenda mabaya, watafanya maovu
You're going to find people they're going to continue sinning. They're going to do bad things.
kwa sababu wanajua wakifa lakini yao itakuwa imekwisha.
Because they know if they die, they think it's going to be all done.
Lakini leo nakuletea ujumbe kukuambia kwamba
But today I'm bringing a message to tell you that
kuna maisha nyingine baada ya kifo.
there's another life after death.
Kwa sababu wakati unapokufa ndipo sasa unaanza maisha yako ya umilele.
Because when you die, that's when you start your eternal life.
Hapa duniani tunapoishi tuko wapitaji, lakini kuna maisha ya mbele ambayo inatungojea, na maisha hayo ni wewe ndiyo unapasha kuianza kuiandaa.
The life we live in here, we're just passengers. There's another life that's waiting for us. And that life is the one you are the one supposed to start preparing for it.
Hautaiandaa wakati unakufa, wala hautaiandaa wakati umeondoka katika dunia, lakini unapasha kuiandaa wakati ungaliki duniani, ungaliki hai.
You won't start preparing when you die. You won't start preparing for it when you came out from this world. You have to start preparing for that life while you're still alive. When you're still alive.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Maisha ya umilele wako
Your life of everlasting,
utaiandaa wakati ungaliki duniani.
you're going to prepare for it while you're still in the world.
Mungu akatia njia mbili, njia nyembamba na njia pana.
God put two roads, a small road and a big road.
Akataka ujichagulie mwenyewe.
He wants it for you to choose.
Ndipo akaambia wana wa Israeli wachague njia ya mauti wala njia ya uzima.
He told the Israelites, choose a death road or a life road.
Wewe mwenyewe upate kuchagua.
You have to choose yourself.
Na ndiyo siku ya leo tutaenda kuzungumza juu ya maisha ya kisha baada ya kifo.
That's the day of today. We're going to talk about the life after death.
Ndugu mpendwa, dada mpendwa,
My beloved sister and brother,
jua kwamba baada ya kifo kuna ingine maisha.
no, after death there's another life.
Ni maisha mbili ambayo iko mbele yetu.
It's two lives that's before us.
Kwenda mbinguni wala uende katika jehanamu, katika mateso.
Going to heaven or going to hell.
Ni wewe mwenyewe peke yako utajichagulia.
You have to decide for yourself.
Kama utapenda kwenda mbinguni, umpatie Yesu maisha.
Do you want to go to heaven to give God your life,
Kama utapenda kwenda jehanamu, basi endelea kutumikia shetani, endelea kufuata maagizo ya shetani.
or go to hell to continue working for the devil?
Continue working for the devil.
Lakini ukitaka kutumikia Mungu uende mbinguni, utafuata maagizo ambayo neno la Mungu linatuambia.
If you want to work for God, you're going to respect, follow the word of
Amena.
Amen.
God.
Amena.
Amen.
Hii habari tunasoma siku ya leo ni habari umekwisha wahi kuisikia.
The word we're reading today is the word we have read before.
Ni habari ya tajiri na maskini Lazaro.
It's about the rich man and Lazarus.
Hapo mbele neno la Mungu linatuambia kwamba palikuwa na tajiri ambaye alikuwa akivaa manguo za rangi,
The word of God says there was a rich man that he was wearing a colored cloth.
na alikuwa mwenye kupenda anasa.
He loved sin.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia palikuwa na tajiri ambaye alikuwa akivaa manguo za kung'ara, za zambarau.
That there was a rich man. He was wearing colorful clothes.
Na Biblia inatuambia kwamba maisha yake alitumia katika njia ya anasa.
The Bible tells us his life was spent in a sinful way.
Alitumia maisha yake katika njia ya kuweza kujifurahisha.
He spent a life in a pleasurable way.
Na neno la Mungu linatuambia hapa, manguo yake alikuwa akivaa ni manguo kali ya bei kubwa.
The word of God tells us this. His clothes was wearing was a very expensive clothes.
Kama leo tunaona watu wengi wakikuwa wakivaa manguo za bei kali. Na neno la Mungu linatuambia kwamba na palikuwa wakileta maskini Lazaro katika mlango wake kila wakati.
Like today we see people. The Bible tells us this. They should bring Lazarus next to his door.
Na maskini Lazaro wakati walikuwa wakimleta katika mlango, neno la Mungu linatuambia kwamba maskini Lazaro alikuwa mwenye kujaa na vidonda,
And the Lazarus, the poor man, when they brought him next to the door, the Lazarus was full of sores.
na umbwa ilikuwa ikimlamba katika vidonda vyake.
And the dog was licking his sores.
Na Biblia inatuambia kwamba wakati tajiri alikuwa akila
The Bible says, and when the rich man was eating,
na alikuwa akiwaza chakula, alikuwa ile makombo anapotupa chini ndiyo Lazaro alikuwa akikula.
his scraps of food was thrown into Lazarus.
Na Biblia inatuambia kwamba baada ya hapo Lazaro akafa.
The Bible tells us this. After that, Lazarus died.
Lazaro akafa, akachukuliwa na malaika katika kifua cha Ibrahimu.
Lazarus died. He was taken by the angel to Abraham.
Na pia tajiri akafa,
And the rich man died too.
na malaika akamchukua akakwenda kuzimu.
And the angel took him. He went to hell.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati tajiri alipokufa kwa kuzimu, neno la Mungu linatuambia kwamba katika mateso yake pale
When the rich man died and was in hell, the word of God tells us this. When he was in his suffering, he looked up.
akatizama juu, akamuona Lazaro.
He saw Lazarus.
Akamuona Lazaro katika kifua cha Ibrahim.
He saw Lazarus
Na neno la
on the chest of Abraham.
Mungu linatuambia kwamba
The Bible tells us this.
tajiri akamwita baba Ibrahimu, ikiwezekana unaweza kuambia Lazaro achofe kidole katika maji
He told Abraham, the rich man told Abraham to, like, if only he can give us a little water,
ili aweze kunitia katika ulimi, kwa sababu mahali nilipo ninateseka.
so he can put it on his tongue, because where he is, is suffering.
Sikia neno ambalo baba Ibrahimu alimwambia.
Listen to the word Brother Abraham said.
Kumbuka wakati ulipokuwa duniani
Remember, when you're on earth,
ulikuwa ukila, ulikuwa ukijifurahisha.
you are eating. You are pressuring yourself.
Na Lazaro duniani alikuwa katika mateso na shida yake.
Lazarus was suffering.
Lakini leo penye Lazaro iko
But where Lazarus is today,
anafarijika.
he's comforted.
Lakini na wewe penye upo uko katika moto.
When where you are, you are in fire.
Hapa ni kuna jambo moja nilikuwa nikijifunza.
I was teaching myself this.
Jua kwamba kila kitu chochote tunapofanya hapa duniani kinakuwa kinashikwa picha huko mbinguni.
Not everything we do here on earth is being taken a picture there in heaven.
Tazama, wakati Biblia haijatuambia kwamba wakati tajiri alikuwa akikula,
The Bible doesn't tell us when the rich man was eating.
Ibrahim hakukuwa hapo.
Abraham wasn't there.
Ibrahim hakukuwa pale present.
Abraham wasn't present.
Lakini kisha kufa, Ibrahim akamwambia, kumbuka wakati ulikuwa kila yako huko duniani.
But when you die, Abraham told him, remember the time you are eating there on earth.
Ndugu dada mpendwa,
My beloved,
jua kwamba kila kitu chochote tunapofanya hapa, mabaya na mazuri,
not everything you do, the bad and good,
inakuwa imeandikwa mahali.
it's written somewhere.
Siku utakufa utaiona.
When you die, you're going to see it.
Siku utakufa watakuletea picha hiyo.
When you die, you're going to show your picture.
Na Biblia inatuambia kwamba baada ya hapo Ibrahim akamwambia, mahali sisi tulipo na nyinyi mahali mulipo kuna shimo kubwa.
The Bible tells us this. After that, Abraham told him this. Where we are, and there you are,
Hakuna mtu anaweza kutoka sehemu ya huku na kwenda nyingine sehemu, kwa sababu kuna shimo kubwa.
there's a big hole. You got to go from that place to this place. Because there's a big hole.
Amena.
Amen.
Amen.
Lakini kitu cha kushangaza,
The surprising thing is,
kumbe watu ambao katika mateso
people in suffering,
hawataki watu walio duniani wawakute mahali walipo.
they don't want the people who's in earth to find them there too.
Lakini tajiri akaambia baba Ibrahimu,
The rich man told Abraham,
ukimtuma tena Lazaro, mtume Lazaro tena duniani kwa nyumba ya baba yangu, nina wandugu watano walio kule,
if you send Lazarus, send Lazarus to the world, to my father's house. I have 5 brothers there.
ili aende kuambia nao waweze kuokoka, waache kufutana mabaya, ili nao wasikuja katika mateso hii.
So he can tell them, so they can be saved, so they can stop sinning, so they don't come to this agony.
Tazama, mtu aliyekuwa katika mateso anatakia watu wangaliki duniani, nao wasimkute mahali alipo, wasikuje uonja ili wasikuje katika mateso.
The person who's in suffering, he doesn't want people to come to where he is, so they don't come in agony.
Lakini baba Ibrahim alimwambia, kama watasikiliza habari za Musa na manabii, nao watakuja huko.
But Abraham told him this: if they don't hear the news of Moses and the prophets, they're going to come here too.
Akamwambia, ukimtuma mtu alitoka katika wafu, akibeba ujumbe pengine watamsadiki.
If you send someone from the dead, others are going to crucify him.
Lakini Ibrahim akamwambia, kule kuna manabii, kuna watumishi duniani wangaliki wanahubiri Injili, wapate kuwasikiliza.
Abraham told him this: there are the prophets, the servants, that's preaching the word of God. So they have to listen to them.
Kama watawasikiliza hao, nao watakuja katika moto.
If they don't hear them, they're going to come to hell too.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Hapa tujue kwamba baada ya kifo, baada ya maisha tunapoishi duniani,
Let's know that after the life we live in earth,
maisha ingine yuko mbele.
there's another life we're going to live.
Unaandaa maisha yako namna gani? Katika namna gani unaandaa maisha yako?
How are you preparing your life? How are you preparing your life?
Ukiitwa utakuwa namna gani?
If you're called, where are you going to be?
Kama unaitwa siku ya leo utaenda wapi?
If you're called today, where are you going to go?
Kama uandae maisha yako siku ya leo, jua ndugu dada, kiburi haitakubeba mahali.
If you're not preparing for your life, no, my friend, stubbornness won't take you anywhere.
Jua kwamba kujivuna haitakubeba mahali, wala kusema kwamba wewe ndio unavaa haitakubeba mahali.
Boasting won't take you anywhere. Saying like you're the one who can dress won't take you anywhere.
Mambo ya dunia ni ya kupita, lakini tayarisha maisha yako.
Worldly stuff is going to pass. But prepare your life.
Baada ya kufa utakwenda wapi?
After dying, where are you going to go?
Kuna watu wengi katika dunia wanajiona kama wao ndio wanatosheka, wanajiona kama wao ndio wako mzuri, hawajali watu wengine.
There's some people in the world, they think they're the one who are, they think they're the one who are the best. They don't care about everybody else.
Wanapoona maskini wanawapita hawajali, wanapoona mayatima hawajali.
When they see poor people, they just pass by. When they see poor people, orphanages,
Lakini jua kwamba wewe yale yote unayofanya, jua kwamba utaulizwa.
know everything you do, you're going to be asked.
Tazama, fikiria kwanza, huyu tajiri, Biblia ikatuambia kwamba alitukana Lazaro, lakini Biblia inasema kwamba alimfukuza Lazaro wakati alikuwa kwa mlango,
Think about that. This rich man, he insulted Lazarus. He didn't say like he removed Lazarus from the door.
lakini hakumjali.
He didn't care about him.
Lakini siku ya leo uko nahubiriwa, wenda ule tajiri hakuweza kuhubiriwa, wenda ule tajiri hakuweza kusikia neno la Mungu.
But today he been preached. That rich man wasn't preached. That rich man didn't hear the word of God.
Lakini leo wewe unasikia neno la Mungu, lakini hakuna chochote unayofanya kuhatua ili kwa sababu usaidie maskini, usaidie wale wasiojiweza.
But you hear the word of God. But you're not doing anything to help the poor. To help those who cannot help themselves.
Mara ngapi unawapita barabarani wasiojiweza na hauwajali?
How many people have passed the road you don't care about?
Lakini jua kwamba unapowaona hauwajali, kuna siku na wewe pia utaulizwa.
But know that when you see them, you don't care about them. The day you're going to be asked.
Huyu tajiri alijikuta anakuwa katika moto.
This rich man found himself in fire.
Si ya kusema kama alimtukana, si ya kusema kama alifanya chochote, lakini kwa sababu hakumjali Lazaro, akapatikana anakuwa katika sehemu mbaya.
It's not because he insulted. It's not because he did anything. Because he didn't care about Lazarus. He found himself in bad place.
Jua ndugu mpendwa, mahali ulipo, usijione jinsi ulivyo, kusema kwamba wewe ndio uko juu huko, lakini maisha ni bure kama una Yesu.
Know yourself wherever you are. Don't see the way you are. That like you're the best, like all that. No, life is vain if you don't have God.
Hata ukule namna gani, hata usifanyishe namna gani, hata ufanye fete namna gani, hata dunia mzima ikujue, kama hauna Yesu Kristo katika maisha ni kazi bure.
Life is a waste. If you dress, whatever you do. If you do parties, even if the whole world knows you, but without Jesus in your life, everything is a waste.
Siku utakufa utaenda katika jehanamu.
The day you die, it's going to hell.
Mungu akusaidie sana.
May God help you.
Mungu akusaidie sana wewe unayesikiliza neno la Mungu.
May God help you. You hear the word of God.
Uangalia maisha yako kama inalinganishwa na huyu tajiri ambaye alikuwa ajali mtu, alikuwa ajali wa maskini.
Look if your life is compared to the rich man. He didn't care about anybody. He didn't care about the poor people.
Mara ngapi unahubiriwa tosha michango kwa sababu ya kusaidia wa maskini?
How many times are you give your offering so you can help the poor?
Mara ngapi unahubiriwa tia mchango kusaidia mayatima na wajane, lakini haujali?
How many times have you been preached? Give offering so you can help the orphanage, the poor, but you don't care.
Lakini jua kwamba huyu tajiri akuambiliwa, lakini wewe unaambiliwa, unapata ujumbe, unafanya sambla, unafanya kama vile haujali, lakini kuna siku utaulizwa.
Know that this rich man wasn't preached, but you have been preached and you receive the message, but you act like you don't know. You act like you don't care. But there's going to be a day you're going to be asked.
Tuko hapa, watu wanazidi kujifanya kama sijui namna gani.
We are here. People acting like,
Unaona, sometimes wanasema tunasema tujenge kanisa ya Bwana.
let's build the church of the Lord.
Unapotumia watu ni watumishi wa Mungu, unaomba watu wanaomba msaada, lakini watu hawajali.
You see the servants of God. People ask for support. People don't care.
Najiuliza maswali kila siku, je, hawa watu wanampenda Mungu?
They ask the question all the time. Do these people love God?
Vitu ngapi mara mingi unapatia mke wako?
How many things are giving your wife?
Vitu ngapi unapatia mume wako?
How many things are giving your husband?
Gharama ngapi unafanyia watoto wako?
How many things are giving your children?
Lakini Mungu anapokuambia uchangie tu hata saki moja ya sima kwa sababu ya kujenga nyumba ya Bwana, haujali.
But God said just make even just one son to build the house of the Lord. You don't care.
Kisha unajiita kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kisha wewe unajiita kama ni Mkristo.
And you call yourself a servant of God. You call yourself a Christian.
Swali yangu, je, unampenda Mungu?
The question, do you love God?
Je, unampenda Mungu?
Do you love God?
Jua kwamba utaulizwa.
No, you're going to be asked.
Biblia iko wazi.
The Bible is open.
Hakuna mahali popote unaweza kuanza kuweka hazina yetu
The only place you put your treasure is only in heaven.
isipokuwa ni mbinguni. Hazina yote tunayoweka ni kusaidia wamaskini,
Your treasure is going to be to help people, to help the poor, to help the orphanages, the homeless.
ni kusaidia mayatima na wajane, ni kujenga makanisa ya Bwana.
It's to be the church of God.
Vile ni njia moja ya kuweza kusaidia kujiwekea hazina mbinguni, kusapoti injili iweze kwenda mbele,
That's how you're going to put your name in heaven. Support the gospel to go forward.
kusapoti injili iende mbele.
Support the gospel to go forward.
Mungu anakupatia nguvu, unatumika.
God is giving you strength to work.
Mungu anakupatia afya, lakini wewe hujali, unajiona uko tu sawa, uko sawa na jamii lako, munakula, muvimbishe tumbo, watu waone mnanenepa, mjitie kwa Facebook, mjitie kwa mtandao, wawaone kama muko Ulaya.
God is giving you health, but you don't care. You think you're all right. You're good with your family. You eat. You make yourself people, you see you're fat. You put yourself in Facebook. You put yourself high. That you are in America.
Lakini jua kwamba baada ya maisha haya kuna siku utaulizwa kama maisha yako uiandae, jua utaenda wapi.
But now after this life, they're going to be if you don't prepare for life,
Amen.
Katika ujumbe huu
after this word,
nilikikuwa nikitafakari na kujifunza vitu sita katika ujumbe huu.
I was meditating through 6 words through this.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Tusome katika hapo Luka Mtakatifu, tuangalie kwa 25.
Let's read Luke 25.
25 nasema hivi.
25 says this.
Some katika jina la Yesu Kristo. Lakini Abrahamu alisema, mwana, kumbuka ya kuwa ulipokea vitu vizuri katika maisha yako, kama vile Lazaro alipokea vitu vibaya, lakini sasa anafarijiwa na wewe unateswa. Amen.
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 Oh,
Biblia inatuambia hivi.
the Bible tells us this.
Hapa wakati tajiri alimwambia Ibrahimu,
When the rich man told Ibrahim
alimwambia kwamba achofe kidole chake katika maji
that he should put his little finger in the water
ili aweze kutia katika ulimi yangu mahali nilipo nateseka sana nalungula.
because it was burning.
Jua kwamba hapa neno la Mungu hapo ukitafakari na kulifikiria,
Now when you read the Bible and meditate on it,
jua kila kitu unalofanya hapa duniani,
everything you do here on earth
jua liko linaandikwa mbinguni.
is buried written in heaven.
Nilishasema kwamba ukifanya mema hapa duniani mbinguni inaandikwa.
I said when you do good things here on earth, it's written in heaven.
Ukifanya mabaya duniani mbinguni inaandikwa.
If you do bad things on earth, in heaven it's written.
Ukitesa watumishi wa Mungu jua mbinguni inaandikwa.
If you crucify people of God, it's going to be written in heaven.
Ukifanya mema juu ya watumishi wa Mungu jua mbinguni inaandikwa.
If you do good things to the servant of God, it's written in heaven.
Na siku moja utaonyeshwa ile picha.
And one day you're going to be shown the picture.
Kila ili siku moja utaonyeshwa ile filme ya mabaya mazuri unayotenda hapa.
And one day you're going to be shown a movie of the bad and good of done.
Sikia Ibrahim vile anamwambia, kumbuka hapa duniani ulikula vitu vyako mengi, ulikula vyote.
Look at Abraham, what he said. Remember that in heaven you ate good stuff.
20 anasema, lakini Ibrahimu akasema, mwana, kumbuka kuwa ulipokea vitu vizuri katika maisha yako.
But Abraham,
Ulipokea vitu vizuri katika maisha yako,
Remember, you received good things in your life.
kama vile Lazaro alivyopokea vitu vibaya, lakini sasa anafarijika.
Just like Lazarus, he received bad things, but now he's comforted.
Lazaro hapa duniani
Lazarus
aliteseka, aliteseka hapa duniani, lakini alipokufa alienda akachukuliwa na malaika akamweka paradiso, mahali akafarijika,
he suffered. He suffered. But when he died, he was taken with the angel here there in paradise. He was comforted.
mahali hakuna tena mateso, pumziko,
Where there's no suffering.
naye mahali pa pumziko.
There where there's rest.
Na naye tajiri akafa akapewa mahali ya mateso.
And when the poor man, the rich man died, he went to suffering.
Ile utajiri wake haikumsaidia chochote.
His richness didn't save him.
Baada ya kufa aliacha. Kama leo hii tuko ndani leo duniani, matajiri tuliowasikia leo hawako tena.
After he died, he left all the richness. Like today we see all the rich men, they're not here anymore.
Matajiri ambao tulikuwa tunajua matajiri walikufa, mambo yote waliacha manyumba na manyumba.
The rich people we know they died. Everything they left, their houses.
Nilikuwa nikitafakari wakati rais wa pili wa Kenya alipofariki,
When the president of Kenya died, the second president of Kenya died, or the second president died,
second. Wakati alifariki alikuwa na nyumba kubwa sana penye alikuwa anaishi kule Kabarnet, kama Kabarnet Eldoret.
when he died, he had a big house.
Lakini alipofariki walimchimbia kashimu tu pale pale tu kwake tu pale tu kwake, na ndipo alilala.
But when he died, they dug him a little place there next to his house. That's when he died. It put him there.
Tazama, watu walikuwa wanajulikana, watu wanajulikana dunia,
People are known in the world,
lakini baada ya kufa nyumba walikuwa wanalala, hawatalala tena ndani, wanawachimbia kashimu tu,
but after dying, the house they lived in, they won't even live in the house anymore. They're gonna just live in that. They're gonna die in that little.
hawataenda na kitu chochote.
They won't go with anything.
Lakini kama ulikuwa mtu kumpatia Yesu maisha yako, kama unakufa utakuwa umelala, na siku moja utafufuka, na mema yote uliyofanya duniani utayakuta mbinguni.
But if you gave your life to Jesus, when you die, you're gonna be sleeping, and one day you're gonna wake up. Every good thing you did on earth, you're gonna find in heaven.
Amena,
Amen.
Amen.
amena.
Amen.
Amen.
Tajiri akateseka,
The rich man suffered.
akateseka kwa moto huko, yake yamekuwa yamekwisha.
He suffered there in fire. Everything was done for him.
Ndugu mpendwa, kama ungaliki duniani, ni wakati ya kujifunza namna gani utaanza kutandaa maisha yako.
My friend, if you're still on earth, how are you gonna prepare for your life?
Usifikirie kwamba kiburi itakusaidia katika vitu ambavyo Mungu anachukia.
Don't think that the stubbornness is gonna help you. The things God hates, He hates stubbornness.
Anachukia kiburi. Mtu hawezi kuwa Mkristo na anajaa na kiburi ndani mwake.
If you don't, if you're being full of stubbornness,
Mtu hawezi kuwa ni Mkristo anakuwa na moyo wa kujivuna.
you can't be a Christian and be full of
Mtu hawezi kuwa ni Mkristo anakuwa na tabia ambazo hazimpendezi Mungu.
you can't have a reputation that doesn't please God.
Jua kwamba kuna siku ambayo utaondoka dunia,
Now there's a day you're gonna leave earth.
maisha yako itakuwa namna gani?
Well, how is your life gonna be?
Amena, amena.
Amen. Amen.
Amen.
Kitu kingine cha muhimu nilijifunza katika maandiko hii,
The important thing I told myself through this word,
Biblia inatuonyesha kwamba Lazaro hakukuwa naenda kanisani.
Lazarus wasn't going to church.
Lazaro hakuwa anaenda kanisani, lakini Lazaro anajikuta mahali pazuri.
He wasn't going to church. But he found himself in a good place.
Ni kwa sababu gani Lazaro alikuwa maskini
Why? Because he was a poor person.
na hakukuwa naenda kanisani? Biblia haijasema vile.
The Bible didn't tell us he was going to church.
Kwa siku kwa siku alikuwa anaenda kuomba katika mlango ya tajiri.
But every day we were just going to sit in the place of the rich person.
Jua kama Mungu anatutazama kile kitu ambacho tuko nacho.
God, look at the thing you have.
Lazaro hakukuwa anatosha sadaka, atatosha Kenya ana.
Lazarus didn't give offering. How is going to give something he doesn't have?
Lakini Mungu anatambua kila mtu kile alicho nacho.
God sees with everything a person has.
Alimuona ana kitu, atamtosheni ni maskini.
He saw him with nothing. How is he going to give to God with nothing?
Lakini wewe ambaye uko nayo haumtolee Mungu.
But you who you have something, you don't give to God.
Wewe ambaye uko nayo hausapoti kazi ya Mungu.
You who you have something, you don't support God's work.
Wewe uko nayo hausaidie maskini.
You have something. You don't help the poor.
Lakini leo Mungu anakutazama uko nayo, lakini haumtolee.
But today, God sees you with something, but you don't give.
Haufanye kama vile masharti yake nasema.
You don't do what the command says.
Lakini Lazaro
But Lazarus,
alijikuta aliingia, Mungu alimuona hana cha kumpatia.
he found himself. He found he doesn't have anything to give to God.
Lakini wewe ambao uko nacho cha kumpatia Mungu na aumpatie, unatarajia utaingia mbinguni?
But who you have something, you have something to give to God, but you don't give to God. How do you think you're going to go to heaven?
Mbingu yako ya baba yako, mbingu yako ya tate yako.
Your Bible is not for your heaven is not for
Kwenda mbinguni kuna masharti.
going to heaven.
Lakini Lazaro alijikuta anaingia, alifika na pumzika mahali pazuri.
There's rules. Lazarus found himself.
He found himself rested together with Abraham.
pamoja na Ibrahim. Fikiria ndugu, utakuwa wapi?
Think about yourself, where you're going to be.
Kitu cha tatu kinajifunza hapa,
The thing we learned today, the third thing,
Biblia inaonyesha kama kuna siku tajiri Biblia ikaonyesha kama Biblia inaonyesha kama tajiri aliweza kufukuza maskini Lazaro.
the Bible didn't tell us how the rich man didn't move Lazarus.
Biblia haijasema.
The Bible doesn't say that.
Hatusemi kwamba huenda maskini alikuwa katika mlango, huenda tajiri alipoingia alimfukuza,
They didn't say that the rich man removed Lazarus from his house or tell him, get rid of him.
wala alimwambia mumtoshe hapa, lakini Biblia haijasema vile.
The Bible doesn't say that.
Lakini kitu nilijifunza hapa,
The thing I told myself,
kitu kilimkosesha tajiri
the thing that I made, that lost the rich man,
kwa sababu alikuwa kila na asimjali Lazaro,
he was eating and he wasn't caring about Lazarus.
alikuwa kila asijali maskini, na ile inaonyesha moyo wa uchoyo.
He was eating and he didn't care about the poor man. That shows the heart of
Ilimfanya Lazaro tajiri aweze kukosa mbingu,
he made the rich man not receive heaven.
ikamfanya aingie katika jehanamu, aende katika mateso kwa sababu ya uchoyo.
He made him go to a hell. He made him go to suffering because of his not gratefulness, because of his selfishness.
Alikuwa kila akimwima maskini Lazaro. Mara ngapi wewe ni Mkristo unapita ma homeless barabarani, wanaweka watu katika Walmart kwa barabara, wanaomba nao wanahitaji.
How many times you're a Christian, you have passed through the homeless in the road. People are Walmart, they are homeless there.
Unasikia mtu anasema kwamba inawaangalia aliharibisha maisha yake.
It's like they destroyed their own life.
Ni kiumbe cha Mungu.
That's a vessel of God.
Hata kama aliharibisha, ile haikuhusu wewe.
Even though it destroyed his life, that doesn't
Wewe fanya tu hivyo jinsi maandiko yanasema, msaidie ale.
matter to you. Just do whatever the word says. Help him eat.
Nani kiumbe cha Mungu?
He's a vessel of God too.
Anahitaji naye kule.
He needs to eat too.
Wanalala nje, wengine wanalala katika magari, wengine wanakosa chakula, wanakosa mavazi, lakini wewe unawapita, unawaona tu uko tu sawa.
They sleep outside. Others sleep in the car. Others don't have food. They don't have clothes. You pass by them. You think you're alright.
Lakini kwa sababu ya uchoyo ilimfanya tajiri aweze ingia katika moto.
But because of selfishness, he made the rich man go to hell.
Fikiria jambo hili ndugu mpendwa, wewe ambao unaipita wa maskini,
Think about that. You pass through homeless or poor people.
unapita wale homeless, wewe unapita mbale wale watu hawana cha kukula, lakini hauwajali.
You pass through the homeless people. Those who have nothing to eat. You don't care about them.
Fikiria, unaambiliwa lakini haujali.
Think about it. You have been told by you don't care.
Unapenda Mungu akupatie, na kile Mungu anakupatia upende kuchangia na watu wengine.
You want God to give you. But things God gave you, don't want to share.
Mali ya utajiri ilikuwa ni mali Mungu alimbariki nayo, lakini mali yake aliweza kuitumia mubaya.
Like this rich man, the money he gave him was God who blessed him. But he used his money in a bad way.
Mali yake aliweza kuitumia kwa njia ya anasa.
He used his money in a sinful way.
Alitumia mali yake kwa njia ya kujifurahisha yeye mwenyewe,
He used his money in the way to please himself,
kununua mavazi ya bei sana, kununua vitu aonekana akipenda kuvaa manguo za rangi.
to borrow expensive clothes. He wanted to wear colorful clothes.
Na ukisoma mzuri mzuri kwa Biblia nyingine ya Kiswahili kuambia kama ni zile manguo za rangi za mafuta mafuta za kungaangaa.
His clothes was very sparkling.
Kunapata watu ambao kuliko kufanya yale Mungu aliwaambia,
Instead of people doing what God told them to do, instead of helping the poor,
kuliko kusaidia wa maskini, kuchangia wasaidie, utapata ndio watu wanajiuzia manguo za kifahari wawaone, au ndio wanajua vaa.
they don't care about them. They buy themselves the clothes so people can see them.
Utawaona au ndio wanaenda kununua masabuni ya kuchubula mwili ili wawaone wao ni wekunda.
They buy themselves things that bleach their skin.
Lakini wakiwaambia wachangie wa maskini wanakataa.
If they tell them to help the poor, they refuse.
Kusaidia watu wengine wenye hawajiweza hawataki.
They don't want to help the people who cannot help themselves.
Na wanasema utaenda mbinguni.
And you say you're going to go to heaven.
Wewe unafurahisha mwili wako, mwili itaoza, itapozikwa, itapoingia katika udongo, itarudi mahali imetoka.
You please your body, your body is going to get rotten. It's going to be buried. It's going to go through the dirt. It's going to go where it came from.
Na wakati itaoza, nafsi yako itaenda wapi?
And when it gets rotten, where's your soul going to go?
Nafsi yako itaenda wapi?
Where's your soul going to go?
Mambo tunayaona tu ni ubatili.
Everything we see is in vain.
Mwili tutaivalisha, mwili tutaingarisha, mwili tutaipaka mafuta, tuirembishe, lakini mwisho itaoza.
Things are going to, the body we're going to sparkle it, we're going to dress it up. We're going to put lotion on it. We're going to, but at last it's going to rotten.
Na itapoingia katika kuoza,
And when it's rotten,
Nafsi yako itaenda wapi?
Where's your soul going to go?
Fikiria ndugu mpendwa, wewe ambaye haupendi kusaidia mayatima, haupendi kusaidia wenye hawajiwezi, haupendi kusaidia wamaskini,
Think about it, my friend. We don't want to help the poor. You don't help those people who don't help. You don't help the poor.
jua kwamba utaenda wapi.
Where are you going to go?
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Kumbuka story
Remember the story of the rich man.
ya tajiri. Hatuyasema kama matajiri hawataingia mbinguni,
We're not saying the rich people are not going to heaven,
wala hatuyasema kama wamaskini hawataingia mbinguni.
or the poor people won't go to heaven.
Lakini tafakari maisha yako, mali yako Mungu anakupatia unaitumia namna gani?
But how does your life go? Meditate on your life.
Kuna watu walikuwa matajiri, walibarikiwa na Mungu.
There's others who are rich and were blessed by God.
Tukipata habari ya Ayubu,
Like look at Job.
Ayubu alikuwa tajiri,
Job was a rich man.
Suleiman alikuwa tajiri,
Solomon was a rich man.
lakini maisha yao mali yao waliitumia kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu.
They used their money to please God.
Hawakuwa na mali kwa sababu ya kujivuna.
They didn't boast about it.
Hawakuwa na mali kwa sababu waweze kujionesha.
They didn't show themselves.
Walikuwa na mali lakini walienda kumtii Mungu na kumcha Mungu.
They respected God and honored God.
Na ndiposa utampata wakati Mungu alimwambia, Mungu alizungumza na shetani.
Like Jesus talked to the devil.
Akamwambia, umeona mtumishi wangu Ayubu duniani?
Have you seen my servant Job?
Na wakati Mungu alimwambia, ushetani umetoka wapi?
And he said, the devil, where are you coming from?
Akamwambia, nimetoka duniani kutembea tembea.
He said, I came from the earth walking around.
Mungu akamwambia, duniani umeona mtumishi wangu Ayubu?
That on earth have you seen my servant Job?
Hakuna mwingine aliye kama Ayubu.
Nobody's like Job.
Kisha shetani anamwambia, ni kwa sababu ulimpa mali na unamlinda, na ndiposa
The devil said this. It's because you have given him health and you have protected him. That's why
wenda anakuabudu, wenda anakutii.
it's worshiping you and obeying you.
Hatuko pale kwenye story. Lakini kuna watu ambao Mungu aliwabariki lakini hawakuwa na kiburi.
There's people that God blesses, but you have stubbornness.
Leo Mungu anakuleta Ulaya, kiburi inakuwa.
Today you have come to America, but you're stubborn.
Leo Mungu anakuinua, unanuka gari, kiburi, au unaona wengine kama hawafai.
God has given you a car and looking at people like the other people, they're not important.
Jua ile utajiri haitakubeba mahali.
No, that richness won't take you nowhere.
Kuna watu ambao wanakuja Marekani kwa sababu wanapata nao wanapata pesa, hawatii tena watu.
Others come to America. They have money, but now they don't respect other people.
Haleluya.
Amen.
Josephine, jikoncentre. Amena.
Amen.
Kuna watu ambao wanakuja Ulaya, utapata kwa sababu mnapata sheke sawa sawa.
People come to America because you receive a church.
Hakuna utiifu tena ndani ya nyumba.
There's no respect in the house anymore.
Hautajua huyu ni mume wala ni mke.
You don't know who's the husband, who's the wife.
Hautajua huyu ni nani.
You don't know who it is.
Kwa sababu unaona kama tayari umepata, mnakuwa sawa.
Because you know you have received. You think you're all right.
Lakini jua kwamba Mungu alitia kila mtu na nafasi yake.
No, God put everybody in his place.
Mwanamke anapaswa kutii mume wake.
The wife's supposed to respect his husband.
Na kama humtii kwa sababu umepata sheke,
And if you don't respect him just because you have the check,
jua kama utaulizwa kama vile utajiri.
you're going to be asked like a rich man.
Kama utafikiria maisha yako, kama hautawaza kwa sababu ya kiburi, umeona kama na wewe tayari umepata sheke,
If you don't think about your life, if you don't think, because of you have received a check,
hauwezi kutii tena mtu, jua kwamba kuna siku utaulizwa.
you don't respect other people. No, you're going to be asked.
Biblia inatuambia habari ya ambaye tajiri ambaye alikutana na Yesu Kristo.
The Bible tells about the rich man who encountered Jesus.
Wakati alipokutana na Yesu Kristo, akamwambia Yesu, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbingu?
When they found Jesus Christ, he said, Jesus, what can I do so I can go to heaven?
Yesu akamwambia, unajua amri:
God told him, do you know the commandments?
usiibe, usizini, uheshimu baba yako na mama yako.
Don't steal. Don't do adultery. Respect your mother and dad.
Akasema, ya yote nimeyashika.
He said, all these I've done them.
Yesu Kristo akamwambia, kwa sababu Yesu alijua kama ule ni tajiri, akamwambia, chukua mali yako yote,
Because God knew he was a rich man. He said, take all your money.
chukua mali yako yote,
Take all your money.
uza vitu vyako vyote,
Buy everything.
gawia maskini.
And give them to the poor.
Chukua vitu vyako vyote uuzishe,
Take everything and sell them.
kisha ugawie maskini, ili uweze kujiwekea hazina yako mbinguni.
And give them to the poor. So you can have your name in heaven.
Tajiri aliposikia vile, akajikopea akasema, haya maneno ya hapana mimi.
When the rich man heard that, he said, like, no, this is not, I cannot do this.
Yesu alikuwa anajua kama moyo ya ule tajiri katika mali yake.
God knew that the heart of that person was through his wealth.
Mara ngapi moyo wako katika mali yako
How many times is your heart to your money?
unashindwa kuweka hazina yako mbinguni?
You don't want to put your heart to heaven, your treasure to.
Na ndiposa Yesu akasema kama ni vigumu sana, ni vigumu sana
That's what the Bible says, it's very hard
tajiri kuingia ufalme wa mbingu.
for a rich man to go to heaven.
Ni heri ngamia kupita katika tundu la sindano
It's easy for the needle to go through a camel.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbingu.
For a rich man to go to heaven.
Utajiri, mali, haujali watu wengine.
Rich man, money. You don't care about other people.
Mwanamwambia vitu vya maana, uza mali yako,
They say sell your wealth.
ujiwekee hazina yako mbinguni.
Put your treasures in heaven.
Ukifa utaona hazina yako mahali itapokuwa.
When you die, you're going to see where your treasure is going to be.
Lakini tajiri hakutaka kusikia hiyo.
But the rich man didn't want to hear that.
Ndugu mpendwa, mahali ulipo, unayesikia neno la Mungu siku ya leo,
My friend, wherever you are, where you hear the word of God today, know that
jua kwamba kama hautafakari juu ya maisha yako,
if you don't think about your life,
kama uprepare maisha yako hapa duniani,
you don't prepare for your life here on earth.
jua kwamba kufa utakufa.
Know that to die, you're going to die.
Kisha baada ya kufa utaenda wapi?
After you die, where you going to go?
Kisha kufa utaenda wapi?
After you die, where you going to go?
Maisha yako hautaiandaa wakati umekufa.
You won't prepare for a life when you die.
Maisha yako utaiandaa wakati ungaliki duniani, ungaliki hai.
You're going to prepare for a life while you're still on earth.
Ndipo Mungu anakupatia chance tena ya kuweza kutubu, ya kuweza kutengeneza mahali umekosea,
That's when God's giving you a chance to repent, to make up your life and fix where you've wronged,
ili uweze kutengeneza mahali umeenda kinyume.
so you can know where you've gone wrong.
Fikiria siku ya leo, njia iko mbili ambayo utachagua, njia ya mauti, njia ya uzima.
Think about it today. There's two roads you can choose, or the death or life.
Lakini mimi naweza kushauri, chagua leo siku njia ya uzima milele, mahali hakutakuwa mateso na tabu.
I advise you today, choose life, where there won't be no suffering.
Lakini ukichagua njia ya mauti,
If you choose a death road, if you choose to go to hell,
ukichagua kwenda kuzimu, maisha yako ya umilele utakuwa katika mateso.
your forever life, you're going to go to hell.
Mungu anataka uchague siku ya leo.
God wants you to choose today.
Badilisha maisha yako.
Change your life.
Kama wewe ulikuwa haujajifunza kusaidia maskini,
If you don't help the poor,
kama ulikuwa bado haujasaidia mayatima, kama ulikuwa na moyo mgumu watu wanapochangia unakataa kuchangia, anza siku ya leo, ambia Mungu azidi kukusaidia, akuondolee ile moyo wa ugumu wa kutaka kusaidia watu wengine.
if you haven't helped the homeless, if you don't want to share, start today, tell God to help you. To take away the heart that doesn't want to help other people.
Mungu akuumbie moyo wa kuweza kuchangia.
May God give you a heart to share.
Hii ni siku moja ujiwekee hazina yako mbinguni.
So one day you may put your treasures in heaven.
Usinyamaze kimya wala neno ili sikupita siku ya leo.
Don't be quiet. Don't let this way pass by you.
Kuwa ange usikie langanisho kama vile na ule tajiri ambaye tajiri alijifurahisha mambo ya anasa na ya dunia.
Don't be like the rich man, that he pleased himself with the worldly stuff.
Wenda tajiri alifikiria ni kufa mambo yangu yote itakuwa imekwisha.
He thought when he died, everything is going to be okay.
Lakini baada ya maisha ya duniani, ukikufa kuna maisha mengine na kusubiri mbele.
But after the worldly stuff, after you die, there's another life that waits for you.
Ndio itakuwa maisha ya milele.
That's going to be forever life.
Wenda uende mbinguni wala uende jehanamu.
Whether you're going to go to heaven or go to hell.
Kisha hiyo ndio itakuwa ni maisha ya milele, hakuna ingine.
That's going to be the life forever.
Hapa duniani tuko wapitaji, tunakaa ni muda tu, lakini mahali tunapokwenda baada ya maisha ya duniani ndio maisha ya umilele.
There's no other life. Us here on earth, passengers, we're just living for our time. But where you're going after this, it's a life forever.
Jua maisha yako itakuwa namna gani?
Know how is your life going to be?
Jua maisha yako itakuwa kivipi?
How's your life going to be?
Wewe ambaye hupendi kumpatia Yesu maisha, wewe ambaye unaishi maisha ya anasa, wewe ambaye unaishi maisha ya kiburi, unaishi maisha ya kukosa kutii neno la Mungu, utakwenda wapi?
You don't want to give your life to God. You live in a life of sinful, a life of stubbornness. You don't want to respect the word of God. Where are you going?
Fikiria leo ujumbe wa siku ya leo.
Think about it today. The word of God today.
Fikiria maisha ya maskini Lazaro.
Like the poor Lazarus.
Fikiria maisha ya tajiri.
The life of the rich man.
Tajiri alijikuta iko wapi?
What did he find himself?
Nini unamfanyizia Mungu katika maisha yako?
What did you do for God in your life?
Utajiri anakupatia inaleta utukufu kwa Mungu.
Does the richness you have bring glory to God?
Utajiri Mungu alikupatia inamfanyizia Mungu kazi.
What does the richness do to God?
Wala unataka ujifurahishe wewe mwenyewe.
Or you just want to please yourself?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Fikiria siku ya leo maisha yako.
Think about it today.
Ukifa utaenda wapi?
When you die, where are you going to go?
Fikiria ukifa baada ya maisha ya ulimwengu huu.
When you die, where are you going to go?
Ukikufa utakwenda wapi?
When you die, where are you going to go?
Fikiria ndugu mpendwa, neno linapokuja linakuwa na sababu na kusudi, usiweze kulipuuzia.
Think about it, my friend. When the word comes, there's a reason. Don't take it.
Fikiria maisha yako siku ya leo ambayo wewe uko katika anasa, uko katika mambo za ulevi, unapata pesa lakini unapenda kulewa, vitu ambavyo vinaleta utukufu kwa Mungu.
Don't take it for granted. You are in sinful ways. In the drunken. You save money, but you just get drunk. Things that don't bring glory to God.
Fikiria maisha yako ndugu.
Think about your life, my friend.
Leo Mungu anakuita umpatie maisha.
Today, God told you to bring your life.
Usibaki jinsi ulivyo.
Don't stay the way you are.
Mungu amekupatia mali, Na ile mali unatumikisha namna gani?
God has given you her wealth. How are you using that wealth?
Tajiri huyu mali Mungu alimpatia ni mali alipewa na Mungu, lakini mali hiyo alitumia kwa njia mbaya, akajikuta katika mahali pabaya.
This rich man, whatever God gave it was by God. But that wealth, he used it in a bad way by finding himself in hell.
Ungaliki hai, una muda tena ya kuweza kutengeneza maisha yako, ungali na muda ya kuweza kumrudilia Mungu.
You're still alive. Time for you to fix your life. Time to go back to God.
Unapofix maisha yako siku ya leo, Mungu atakuhurumia, Mungu atakusamehe.
When you fix your life today, God will forgive you.
Usibaki jinsi ulivyo.
Don't stay the way you are.
Tafakari ujumbe wa leo.
That's our message for today.
Mungu atubariki na Mungu abariki neno lake.
May God bless us. May God bless your word.
Amen.
Amen.
Amen.